Word this afternoon. Mungu ende pamoja nasi katika dakika zilizo mbele yangu. Bariki wasikilizaji wangu wote walio kwenye redio ya Ujuzi, walio kwenye mtandao wa Facebook. Baba, naomba baraka zako hata wale ambao watakaotazama ujumbe huu baadaye kwenye YouTube. Naomba ya kwamba nguvu zako Bwana zikawe juu yao. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. We bless you and we exalt your holy name this afternoon. In Jesus' mighty name. Hallelujah to the Lamb of God. Wow, glory to God. Let's go to Ephesians chapter number 4. We are going through the book of Ephesians. If you're joining us for the first time since we began the study of the book of Ephesians, right now we are in chapter number 4 and verse number 11, 12, 13. I believe God that we go up to verse 15 or so this afternoon. Kwa neema yake Bwana, it's good that we stand. The Bible says every word is breath of God. Kila neno lilipeanwa kwa pumzi ya Mungu. Kwa hivyo kila neno katika Biblia lina maana yake. As we began studying this word, I said ni vizuri kuelewa, if I am a believer, what does the Bible say about those who believe? What does the Bible say about those who have built their faith in Christ? Ili kwamba mpendo upate kuelewa, you have a special position in God. You have a special place in Christ Jesus. You have a special place in him who came down from heaven to the earth. Yesu alitangaza akasema, if anyone receives me, he has received the Father. Ili kwamba tupate kuelewa, as we have believed in Christ, Jesus, Jehovah God has come to build an inhabitation in our lives. It is a special gift that we have been given. That's why the Bible said in Ephesians 2:8 that we are saved not by works but by the grace of God, that we have nothing to boast about, because our salvation is not of works, it is by the grace of God. And I give God all the glory. We have gone through these scriptures. We have seen the benefits of those who believe in Christ. Nilisema ya kwamba ni vizuri tuelewe Biblia hii imebeba neno kwa watu ambao wameokoka, imebeba neno kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, imetuonyesha hata destiny ya shetani mwenyewe. And so this word, the word of God, the Bible is the word that carries the direction of all people. Inakuonyesha usipokubali Mungu mwisho wako ni wapi. Inakuonyesha ukikubali Mungu, what are your responsibilities? What are you supposed to do? How is your relationship with God? And these are things we are going through. And I say in the book of Ephesians is majorly written to believers. Is majorly written to those who have received Christ. Ili kwamba wewe ambao hujamwamini Kristo, as I teach this word, as I go through the book of Ephesians, I pray that you that has not believed will believe in Jesus Christ. Yohana alimalizia kitabu cha John chapter 21 akisema ya kwamba yale yaliyoandikwa, yani yale Yesu aliyoyafanya ni mengi sana kiasi kwamba ingeliandikwa yote haingelipata mahali pa kuwekwa vitabu, lakini yale yaliandikwa yaliandikwa ili wewe upate kuamini. What is written has been written so that you can believe. Na wewe ambao hujamwamini Kristo adhuhuri ya leo, as I continue teaching in the book of Ephesians, it is my prayer that you shall believe in Christ. It is my prayer that you shall see the reality of Jesus Christ, one who came down from heaven, akavua mamlaka yake yote, akavua utukufu wake wote. He became a man because of man. He suffered like man because of man. He died like a man because of man. But I give God all the glory that the grave was not able to withhold him in the death. But on the third day, Jesus came up again victoriously and he ascended on high. And the Bible says that when he ascended on high, he took many captives and he gave gift to his people.
That is where we are. And he give these gifts, verse number 11 of Ephesians chapter number 4. So Christ himself gave gifts. Which are these gifts that the writer of Ephesians tells us? He gave the apostles as gift to the church. He gave the prophets as gift to the church. He gave evangelists as gift to the church, and the pastors and the teachers. It is good before we proceed, ni kuambia ya kwamba vipawa hizi zote zilipeanwa kwa kanisa. And so every person, everyone operating in any of these offices must be operating from the church. Oh yes, there is nothing like a freelance pastor. There is nothing like a freelance apostle. Everyone must be operating from the church. Because we are built as a body. Wale tumetembea pamoja in this book of Ephesians tumeona we are all built up in a body. Zote tuwe mitume, tuwe walimu, tuwe wachungaji, tuwe waimbaji, tuwe wenye kusafisha, tuwe wenye kuhubiri, tuwe akina nani. We are all doing one. We are building up. We are a building of Christ. Tunajengeka kuwa jengo la Kristo. We are all building up the body of Christ. Wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni macho, wengine ni masikio. But we are building the body of Christ together. And so every operation, every gift that the God Almighty gave, He gave this gift to operate from the church. And the Bible said, why did he give this gift? That is where we stopped yesterday. Number one, tukasema alipeana vipawa hizi kwa kanisa for the equipping of his people for the works of service. Mitume, manabii, waalimu, wainjilisti, wachungaji wamepeanwa kwa kanisa ili kwamba waweze kujenga ama kuweka uwezo ndani ya walioamini, ili kwamba walioamini wakafanye kazi ya huduma. I like insisting on this kwa sababu we are living in days mahali kuhubiri kumeachiwa wachungaji, kukemea pepo kumeachiwa mtu fulani, yaani kufanya haya mambo yote kumeachiwa watu fulani. Hear me and hear me well. One person cannot do the work of the ministry. The Bible said our works, we that are in the fivefold ministries, kazi yetu number one in the job description ni ili sisi tuweze kukutia vifaa wewe unayeamini ukafanye kazi ya huduma. Nilisema jana ya kwamba tunapokutana kanisani, kazi yangu ni kuweka mafuta, ni kukuchochea, ni kukutia nguvu, ili kwamba kwa haya mafuta, na nikapeana mfano, gari inapowekwa petroli kwa petrol station, ile mafuta inachomeka kwa engine na inafanya gari isonge mpaka ikafike the next station. It is my prayer this afternoon ya kwamba wapendwa, kanisa la Kristo, tunapotiwa nguvu na wachungaji na mitume na manabii na wainjilisti, sisi twende tukafanye kazi ya huduma. Mpendwa, fanya mahali unafanyia kazi kuwa ni mahali pa huduma. Fanya mahali ambapo nyumba yako iwe ni mahali pa huduma. Na huduma si tu kusimama na Biblia. Wacha matendo yako ndanda, mahali unafanyia kazi iwe ni huduma unafanya, yaani iwe ni ibada unafanya mahali pale. Kazi yoyote ile unayoifanya inastahili kufanya watu ambao Hawamjui Kristo wakaseme kweli kuna Mungu aliye hai, kweli kuna Mungu husaidia watu. Watu wanastahili kuwa wakikutazama, my sister, my brother, wanatamani kutembea na huyu Mungu wako. Wenda usishike ama usishike Biblia na upaze sauti ya juu kama bishop, lakini matendo yako, kazi unaoifanya, vile unavyofanya biashara yako, ifanye mtu mwingine aseme kweli kuna Mungu aliye mbinguni. Watu waone vile unavyowatengeneza, vile ambavyo hauibi pesa zao kwa biashara, vile ambavyo unafanya kazi yako kwa uaminifu, walitukuze jina lake Mungu. I pray that your work will be a ministry to God. I pray that your service will be a ministry to God. I pray that whatever you do will be ministry to God. Unapohudumia watu, may it be a ministry to God. That is why I'm here this afternoon. Kama mchungaji, nikuambie wewe dada, wewe ndugu, mahali unanisikiliza, kazi unayoifanya leo, wacha iwe ni huduma kwa Mungu. Number 2, maandiko inasema our second job description, it is so that the body of Christ may be built up. Yani sisi ambao tumeitwa wachungaji, sisi ambao tumeitwa mitume, sisi ambao tumeitwa manabii, we are not above the people. Our work is to build the people. Our work is to build the body. Yani nitumie lugha ya kawaida, sisi ni watu wa mkono wa Yesu. Oh my God, mtu ambaye ako na title kubwa anaweza kunisikia aseme, Bishop, unaniteremushia, unaniangusha. I want to tell you, we that are in the work of the ministry, we are servants. The Bible said that those who are the heads and the leaders must be them that serve. Wapendwa, we labor day and night. Tunafanya kazi usiku na mchana. Tunaomba, tunatafuta uso wa Bwana, because we must be the servants of you. Jesus, the Bible said, when he knew the authority that has been given unto him, he took his towel, akafunga taulo, akaanza kuosha wanafunzi wake miguu. Today things have become the opposite. It is we that are served. My brother, my sister, sometimes when we come down and we want to serve the people, watu wanasema hapana, unajua pasta wenu hakai kama pasta. Who is supposed to be an apostle? An apostle is supposed to be the servant. The pastor is supposed to be the servant. The Bible saying that we are your servants. We are supposed to serve you. The Bible said, sisi tumetumwa na Mungu. Paulo anasema, mimi Paulo mtume wa Kristo, my God, we are sent by God to serve you. That is why I spare time from my busy and all schedules, ili kwamba niwe hapa kujenga mwili wa Kristo, sije katika mitambo ya ujuzi kujenga Redeemed. Niko hapa kujenga mwili wa Kristo. Niko hapa kusema kanisa la Kristo, we must be built up. Jengo hili lazima lishikane, mawe haya lazima yashikane. We must build up the body. We must mix up the mortar. Wengine wetu ni wa kuchanganya mchanga na simiti, but we are called to build the body.
We are not called to destroy the body. We are called to build the body. Zote ni mwili mmoja, tulisoma maandiko haya. Na kazi yetu sisi ni kuhakikisha mwili umejengeka. Na nina imani siku ya leo, for somebody who is part of the body of Christ, may you receive strength in the mighty name of Jesus. Our assignment number 3 was to bring the unity of faith until we all reach the unity. The unity in faith. The unity in faith. Our work as the apostles, our work as the prophets is to bring the church katika umoja wa imani. It is to make people believe, not in ourselves, but to make people believe in Christ Jesus who died and rose again from the dead. We are not called to bring people to ourselves, but we are called to point to Jesus. As people come to us, we point them to the cross of Jesus. We tell them what they must do so that they can enter the kingdom of heaven. Not what they must do for us, but what they must do so that they can enter in the kingdom of heaven. That is my responsibility. Nikuambie mpendwa, kuna gharama ya kulipa, una kazi ya kufanya. Siwezi kukufanyia. Kila mmoja, maandiko inasema Philippians 2:13 that we work out our salvation. Kila mmoja wetu tufanyie wokovu wetu kazi. Dada, una nafasi ya kufanyia wokovu wako kazi. Ndugu yangu, uko na kazi ya kufanyia wokovu wako kazi. Ni wewe uko na kazi ya kufanya. Ni wewe utachunga wokovu wako. Ni wewe utatunza wokovu wako. We cannot be everywhere with you. It is you to watch out. The Bible said in 1 Corinthians 10:12 ya kwamba wanaodhani wamesimama wachunge sana wasije wakaanguka. Haikusema wachungwe sana, inasema wachunge sana wasije wakaanguka. Ndugu yangu, dada yangu, uko na kazi ya kufanya. Majaribu yanapokuja, uko na kazi ya kufanya, kwa sababu kila mmoja wetu hujaribiwa. I want to say this. Kila mmoja wetu hujaribiwa. In fact, hupenda kusema ukiona haujaribiwi, huenda kukawa na maswali kwa wokovu wako. Ukiona ya kwamba haupitii kwenye majaribu yoyote, you need to ask yourself, is my salvation okay? Am I right with God? Kwa sababu zote tunajaribiwa. Yesu, maandiko inasema alijaribiwa na majaribu yote yawezayo kupata mwanadamu, kumaanisha ya kwamba either today or tomorrow we are always walking through temptations. Mungu hakusema hatutajaribiwa. Kile alituambia ni kwamba majaribu yakija tutayashinda. Hata yale unapitia saa hii, my sister, nataka nikuambie kwa jina la Yesu, Romans chapter 8:31, we are more than conquerors. If we are called conquerors, it means there are battles to fight. And one of the greatest battle is the battle of temptation. Everyone will be tempted. Everyone go through trials. Everyone go through temptations. Ni vile majaribu yetu haijatoshana, but every one of us go through temptations. Ibrahimu alijaribiwa, Yesu alijaribiwa, Peter alijaribiwa. Everyone was tempted. We all go through temptation. It is by the grace of God that we stand. It is by the help of God that we stand. Hata Waisraeli walijaribiwa mpaka wanafika mahali wanaanza kusema, si ni heri kule ambapo tulitoka. Wameona mapigo yaliyopiga Farao, wameona bahari ya Shamu ikigawanyika, wameona mikate ikinyesha kutoka mbinguni, Wameona maji ikitoka kwenye mawe, lakini wakati wa majaribu wanaanza kusema heri wakati ambao tulikuwa kule Misri, tulikuwa tunakaa kando ya supu, ya sufuria za supu, tukakula malenge kule. Maana wakati wa majaribu, mpendwa, ni wakati hatari sana kwa maisha yetu. Wengine wanapopitia majaribu wanaanza kukumbuka siku ambazo hawakuwa wamemjua Kristo, siku ambazo hawakuwa wanaamini, na wanaanza kuona ni kana kwamba siku zile zilikuwa bora kuliko zile wanaishi leo. Mpendwa, tazama miujiza Mungu amekutendea. Tazama maajabu Mungu amekutendea. Tazama vita Mungu amekupigania. Tangu mkubali Kristo katika maisha yako, tangu useme nitatembea, nitanyorosha mapito yangu, tazama miujiza Mungu amekuonyesha. Unapoangalia matendo ya Mungu, hata katika siku ya majaribu hautatamani kurudi nyuma. Na nakuombea siku ya leo, my sister, in whatever you are going through, may you overcome, may you triumph, may you prosper. Usimpatie shetani nafasi. Kuna mapepo, kuna mashetani yanakungoja kuona ukijiuzuru, yanaongoja kuona ukikata tamaa. It is my prayer today as a pastor, ni kuombee mpendo msikilizaji wangu, that in the midst of the fire you shall stand, kwa sababu ninaona mbele yako there is light at the end of the tunnel. Kuna ushindi pale mwisho wa vita. Ninakuombea dada, you are fought too much to turn back. You are fought too much to return. Paulo anauliza Wagalatia, have you suffered so much in vain? My sister, my brother, you have fought too much for you to return back. Umepigana sana, ukirudi nyuma watu watakucheka, mapepo yatakudharau. You have gone too far to return. Safari uliyoienda, maandiko inasema the glory that is about to be revealed unto us cannot be compared with the suffering that we are going through today. I pray for you, my sister, my brother. May you stand to the end. I say, may you stand to the end. I say, may your faith stand. Yesu aliona Peter akienda kupepetwa na akasema, Peter, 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 nimeona shetani akiomba nafsi zenu ili kwamba awapepete kama ngano, lakini Peter, nimekuombea ya kwamba utakaporejea utaimarisha ndugu zako. Peter, Peter, nimekuombea that your faith shall not fail. I pray for somebody listening to me today that your faith shall not fail. It doesn't matter the fire. I pray that your faith shall not fail. Yesu anamwambia Peter, I know difficult day is ahead of you, but I pray for you, Peter, that your faith shall not fail. I pray for you, Peter, when you go down, you shall be holding to your faith. Shikilia imani. Na wewe unayenisikia leo, Peter wa leo, unayepitia kwenye moto, unayepitia kwenye majaribu, I pray for you today that your faith shall not fail. Our God is a rewarder. Hebrews 11 verse 6. He is a rewarder of those who diligently seek him. May my God reward your faith. You could have turned back. You have been tested and tried, but you chose to stand. Na kuombea kwa jina la Yesu that a day is coming when we shall celebrate your faith. And day is coming when we shall celebrate your victories of faith. I say a day is coming when we shall celebrate you and we shall be thanking God that you stood this far in the mighty name of Jesus.
And number four, the Bible said we are being brought up in the offices so that we can bring people to the knowledge of the Son of God, so that we can bring people. Kazi yangu kama mchungaji, kazi yangu kama mtume wa Mungu na nabii wa Mungu ni kuleta watu kuelewa katika kumfahamu Yesu Kristo. Natamani watu wamjue Kristo. Paulo anasema pia mimi nataka kumjua. We will not never be perfect. We will never have the fullness of knowledge. We are here. Mungu amenipatia neema ya kusoma maandiko na kuyatafsiri kwako that you may know Christ better. This is my prayer this afternoon, ya kwamba mpendwa unayenisikiliza upate kumjua Kristo zaidi na zaidi, upate kumjua Kristo. Siku moja Yesu anakuja anauliza wanafunzi wake, "Who do people say I am?" Walijibu according to the knowledge that they had. Wengine wakasema, watu wanasema kule nje ya kwamba wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Yesu akawatazama wanafunzi wake atake kujua kama wao nao wamemjua yeye ni nani. Akawauliza, na je, nyinyi munasema mimi ni nani? Munasema mimi ni nani? Mpendwa, ni kuambia adhuhuri ya leo, Kristo anatamani umjue. Daniel, the Bible says, the people that do know their God will be strong. Hawezi kuwa na imani iliyokuu, hawezi kuwa na nguvu katika imani unless you know him. The strength of your faith depends on your knowledge of him. I say the strength of your faith depends on your knowledge of him. Kiwango ambacho unachomjua nacho Kristo ndicho ambacho utakachomwamini nacho. The more you know him, the more you want to believe in him. The more you know him, the more you want to believe in him, the more and more. It is my prayer today that you shall increase in the knowledge of him. John chapter 8 and verse number 32. Yesu akaambia Wayahudi waliomwamini that you shall know the truth. You shall know the truth. Jesus says, I am the way, I am the truth, and I am the life. Yesu anaambia wanafunzi wake, you shall know the truth. In other words, you shall know me, because Christ is the truth. Because Christ is the truth. Ukweli wa imani yetu wapendwa, haiko katika dhehebu zetu. Ukweli wa imani yetu hauko katika mambo tunayoyafanya as traditions. Ukweli wa imani yetu uko katika Kristo Yesu. I pray today that you shall desire to know him more and more as you study the word, as you read the Bible, as you go to fellowship, as you go for prayer meetings. It is my prayer today that you shall know him. And number 5, the Bible said, it is so that we shall become mature. Oh my God. It is so that we shall become mature. Our work is to build people to maturity. Our work is to build people to maturity. Anasema our work is to build people to maturity. Many times we have so many people ambao hawajajengeka to maturity. Many people are remaining children in the church. Many people are remaining infants in the church. It is very unfortunate that we have the greater number of those who are children than those that are mature. For those who want to control people, for those, kwa wale wangelitaka kucontrol watu, wangelitaka watu wabaki wakiwa watoto, ili kwamba kila jambo ndogo likitokea umekimbia kwake.
Ukiona panya kwa nyumba, umekimbia kwake. Ukiona paka imezurura hapo, unakimbia kwake. Kwa sababu gani? Those who love control, wanaopenda kucontrol watu, wanatamani watu wabaki wakiwa watoto. Because even in normal circumstances, it is easier to control children than to control mature people. It is easier to control the little children. Pale shuleni wanaona mwalimu mmoja akisimama hivi mahali mbele ya watoto, watoto 600 wanamfuata. Kwa sababu gani? Even in the natural way, it is easier to control children than to control grown-ups. Maandiko inatuambia that our work with the apostles, the teachers, the prophets ni ili kwamba wewe msikilizaji wangu, wewe msikilizaji wangu upate kukomaa. Wewe msikilizaji wangu unayenisikia, mama, ukiwa sokoni, ukiwa pale stage, my brother, the will of God for you is to become a mature believer. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, nilifanya mambo kama mtoto, but when I grew up I put away childish things. Kusudi na mapenzi ya Kristo Yesu ni kwamba Wakristo, wamama, wanaume, vijana wapate kukomaa. Matendo yetu yaonyeshe ukomavu, maneno yetu yaonyeshe ukomavu. I pray that you shall mature up katika jina la Yesu. Unaweza kuwa mature ukiwa wewe unaosha kanisa, kwa sababu tatizo lililoko leo ni kwamba when people feel ya kwamba I am mature, jambo la kwanza la kufikiria ni kwamba niende sasa, mimi nimekomaa, sasa mimi kile naweza ni kwenda nifungue kanisa, siwezi kaa chini ya mchungaji tena, mimi nimekomaa. That is why we are so many frustrated people. We are so many people who are frustrated. Wengine wamechukia, wamekasirika mpaka wakakasirikia Mungu. Wanasema Mungu uliniita, lakini tazama vile ninavyoteseka. Tatizo ni kubwa. Wenda it was not the time, wenda that is not our calling. The fact that you are mature, my brother, the fact that you are mature, my sister, does not mean the next thing you can do is to open your church, is to open your ministry. Let me tell you, maandiko imepeana the specifications, na tulianza pale kwa kusema the grace of God is apportioned to men as he himself. Ni Kristo huita wachungaji. Mpendwa, I pray for you, usikubali watu wakuite, usikubali wanadamu wakuchochee. I have seen many brothers and sisters ambao wangelikuwa saa hii ni wa muhimu sana katika huduma, wanasapoti kazi ya mchungaji, wanasimama na kazi ya nabii wao, wanasimama na kazi ya mtume wao, lakini walihubiri siku moja, walishuhudia siku moja, watu wakawazunguka wakawaambia, na wewe ni mchungaji, na wewe ni mchungaji. Hata inaonekana you are anointed more than our pastor. Inaonekana kuna mafuta imekaliwa, inaonekana kuna mafuta hapa, ni kufunikiwa, umefunikiwa. My brother, my sister, I want to urge you by the grace of God, if it has not come from God, leave people alone. I want to tell you, watu watakutoa chini ya mchungaji wako, watu watakutoa chini ya nabii wako, wataenda na wewe pale kwa kiwanja, watakuacha hapo na watarudi tena kwa mchungaji wao. I have an experience.
Of over 20 years in full-time ministry, I have seen everything that the people can see. Nimeona watu wakibebwa. Oh, wewe hata inaonekana pasta wetu hajapakwa, inaonekana wewe ni kuzuiwa unazuiwa, inaonekana uko na kipawa, watu wanakubeba juu juu, wanakuweka pale nje kwa uwanja, wanakuacha hapo moja moja moja, kila mmoja anaanza kusema ninasikia nirudi, nimesikia wito wa kurudi tena mahali nilitoka. Oh, Bwana asifiwe wapendwa. Bwana alinitembelea usiku akaniambia pale nilitoka kuna kazi ya Bwana sikuwa nimemaliza. Ndugu yangu, utaachwa kwa uwanja, utaachwa na madeni ya nyumba ya watu haujalipa, utaachwa na madeni ya vyombo haujalipa, utadaiwa hata viti hazijalipwa. I pray for you, may we understand the order of God. The fact that you are mature, in fact the fact that you are called does not mean that you are called in a certain office. Tafuta kuelewa Mungu pengine amekuita in the marketplace. I know people who are not pastors, but they are doing great things in the marketplace. Mpendwa, kuna ofisi unaweza kuingia ambayo mimi siwezi kuingia. Mpendwa, kuna mtu unaweza kuzungumzia ambaye mimi siwezi kuzungumzia. Wacha watu wajue kwa hiyo ofisi ya serikali, wajue ya kwamba wewe umeokoka, ili ile siku ambayo wakubwa wa serikali wanakuja kwa ofisi yenye mimi siwezi ruhusiwa kuingia, wewe utasimama pale kumwakilisha Kristo. Oh yes, kuna kampuni milango siwezi kufunguliwa. Ndio sababu wewe ndanda uko pale, ndio sababu wewe ndugu uko pale. Haukuitwa na Mungu tu juu ya kufungua kanisa. Ndio sababu uko kwa hiyo kampuni. Ile siku ma CEO wanakuja, wewe unasimama pale. Natamani nisikie mwenye kampuni akisema hapa tuna pasta, akisema hapa tuna pasta, yule dada anaitwa pasta. Kumbe kanisa ni kwao, ni kuosha, anaosha kanisa. Kumbe kanisani kwao ni kwaya huwa anaimba. Situsikie kwa hiyo gereji kule chini, tukipita hapo nisikie pasta. Kumbe yule anaitwa pasta ni kijana ambayo kanisani yeye tu ni vyombo huwa anacheza, lakini kule nje, yani in the marketplace, mahali ambapo anafanyia kazi, amemwakilisha Kristo mahali pale. Wapendwa, kama tungelichukua hili neno, kama tungelibeba moto huu into our working places, into the marketplace, ya kwamba ukifika pale kazini watu wanajua hatuwezi kuanza kazi kama fulani hajaomba. That is why you are there. That is why God has planted you there. I pray that you shall not frustrate God. I pray that you shall not frustrate God. I pray the third time that you shall not frustrate God. Ninakuombea mpendwa, representing God where you are. Become a servant of God where you are. That is why I'm here today to build you up. Usiaibikie Yesu mpendwa, kwenye barabara na mitaa, usiaibikie Yesu. Simamia Yesu mahali ulipo. Wacha watu wajue kwenye hiyo kampuni, hapa tuna mtu aliyeokoka. In the mighty name of Jesus, ya kwamba hata kama watu wangelitaka kufanya uovu, hawataufanya ukiwa hapo. Wanajua hapa kuna mtu ambaye ameokoka. Tukifanya kazi ya Mungu in the marketplace, hatuwezi kupata makanisa ya kutosha ya kuweka washirika Jumapili. Kama wale watu wote leo wanasema pastor, mimi nimeokoka. Kama wale watu mamia ya watu wanakuja Redeemed, mamia ingine wanaenda kanisa ingine. Kama zote tukitokea Jumatatu tungelikuwa tunaenda kazi ya huduma, by the time turudi Jumapili tumerudi angana watu Wawili, tumerudi na watu watatu. Ni pasta gani huyo aliyejenga jengo ambalo within a month linaweza kuaccommodate triple of the members that he has today? Where is the problem? Shida iko wapi, wapendwa mnaonisikiliza leo? Mumeacha kazi ya kuhubiri. Tazama katika hayo maandiko yote tumesoma, the five, zile kazi tano tumepewa, hakuna kuhubiri iko hapo, hakuna kukemea pepo iko hapo, hakuna kuponya wagonjwa iko hapo, hakuna kuombea watu iko hapo. Lakini tazama, mambo haya yote tumeyaleta kwa mchungaji. Kanisa la Kristo unayenisikia leo, that was not the order of Christ. Mambo ya kuhubiri, mambo ya kukemea pepo, mambo ya kuwekelea wagonjwa mikono, mambo sijui gani, hayo yote ambayo tunafikiria ni kazi ya mchungaji, ni kazi ya kila mmoja aliyeamini. Maandiko inasema Mark chapter 16 verse 15, and all those who believe, wale wanaoamini. Yani mpendwa, it is very unfortunate ya kwamba mchungaji anakuzungumzia tu siku moja Jumapili, wewe uko na siku 6 za kuhubiri. Kile tunapigania leo, pasta hajanipea nafasi, pasta hajanipea madhabahu. Jamani, ya mchungaji ni ya Jumapili, yako ni ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Uko kwa madhabahu hapo kwa ofisi yako, uko kwa madhabahu hapo sokoni, siku 6 uko mahali unaweza transform na kuwe ni madhabahu. How I pray for you today in the mighty name of Jesus that wherever you are, may you serve God. May you be strong in the service of God. I pray for you today that may God bless you, God keep you, God strengthen you, and may you serve God. May you be strengthened, my sister, my brother, wherever you are. Be a representative of Christ in that area where you are today, in the mighty name of Jesus. Mungu wa mbinguni awabariki wapendwa. Pokea nguvu, hauenendi kwa nguvu zako, unaenda kwa nguvu za Kristo. Na mimi nainua mikono yangu nikiomba Mungu Baba yangu, bariki wapendwa wasikilizaji wangu wa dhuhuri ya leo, watie nguvu, waondolee uoga walio na uoga wa kukuwakilisha Yesu, waondolee uoga, wakaweze kusimama in the marketplace and witness Christ, that your name will be glorified. Let the fragrance of Christ be spread all over in the mighty name of Jesus. I pray that God will bless you, my brother, my sister. May God keep you. May God strengthen you. May God heal you who is sick. May God give you hope who is hopeless today. In Jesus' mighty name. May God bless you. God keep you. And the peace of God that surpasses human understanding be upon you. Katika jina la Yesu, yote yanawezekana. See you on Sunday morning, saa 2 asubuhi.